Yes, ni aje mtazamaji wa Bona TV moja kwa moja kupitia Bona Exclusive, tuko na Daudi Duma. Leo tumetokea kipande hiki, kuna jambo lake kubwa sana amekuja kulizindua, so tukaona so kesi, wacha tukae naye pia tupige naye story, kuzungumza na yale mengi ambayo tumekuja kuyaona leo hapa kipande cha Mwananyamala. Mimi naitwa Saleh Classic. Ni aje kama kawa
Niko poa sana. Sauti mpaka nakauka, niko fresh mzee.
au sio? Eh bana, kwa faida ya mtazamaji, leo tulikutana na Mwananyamala kwa ajili ya nini?
Kikubwa zaidi ni kuzindua Duma TV na ofisi ya Duma Film, lakini pia tumeweza kuizindua studio ambayo itakuwa nafanya watu wanashutia humu ndani, kila kitu kinafanyika humu ndani, lakini pia tumekuja kuzindua white screen ambayo watu wanashuti music video, wanaoshuti matangazo, wanaoshuti vitu tofauti tofauti ambavyo vitahitaji white screen, green screen, itakuwa inafanyika pale. Yeah.
Bila shaka mpaka unakuja kuzindua TV tayari kuna vipengele vyote ambavyo vinahitajika kwenye TV umeshavikamilisha. Labda una watangazaji wangapi, una production videographer wangapi, yani hivyo, labda kuna baadhi ya watangazaji wale watu kwenye media kubwa, unajua Duma brand kubwa.
Ya, kwa watangazaji ambao kutoka media kubwa tuna, ila tuna watangazaji ambao kutoka chuo wamefanya kazi sehemu tofauti tofauti, tumewaleta hapa. Pamoja hawajakuwa kubwa kivi, lakini tunafanya nao kazi. Ni mazumuni tumeona uwezo wao na wameweza kukidhi mahitaji ya Duma TV. Lakini pia hatuna watu wengi sana. Tuna crew ya watu wa 6 upande wa online TV, na production tuna watu karibu 15 wa filamu.
Labda rasmi Duma TV imeanza kufanya kazi lini au itaanza kufanya kazi lini kupandisha vitu vyao YouTube?
Nadhani kuanzia leo tarehe 24 mwezi wa pili ndio tunaanza kazi rasmi. Yeah.
2020 Duma tumezoea kukuona sana ukiwa unazindua movie 2019, 2018, 17 huko. Labda kwa 2020 kipi ambacho unakuja nacho kwenye tasnia ya uigizaji?
Kikubwa ninachokuja nacho ni kuhakikisha kuwa tuna uwezo wa kufanya vitu vikubwa na vizuri, lakini pia kufanya kitu kwenye ubora wa hali ya juu. Kwa sababu kama unakumbuka nilikuwa nimesafiri sipo Tanzania karibu ni mwezi mzima kwa nchi tofauti tofauti, nimekutana na madirector huko, tumediscuss vitu vingi, nimejifunza vitu vingi sana.
Okay, moja kati ya vitu ambavyo nilitamani pia kuzungumza nawe ni katika safari zako. Mimi nilishuhudia sana safari yako ya India, ulikula bata sana. Lakini mwisho wa siku nilionana tu na uko na sijui kiongozi gani mmepeana mikono, director. Yes. Labda ni safari yako haswa ya India, ulienda kwa dhumuni gani na ulifanya nini na vitu gani ambavyo umeexperience na kuvichukua labda kuja navyo huku kufanya na kuongeza idea.
Funga ofisi. Kikubwa zaidi tulikutana na madirector tofauti tofauti wa Bollywood. Kikubwa zaidi ni kuangalia masoko yao wenzetu wakoje, lakini kuangalia ufanyaji wao kazi ukoje. Lakini pia nilivyokuwa Dubai kuna kazi kubwa tumefanya sana. Very soon nadhani watu wataiona.
Labda kuna mtu akisikia ameenda India labda anawaza labda unaweza kukutana na Sharuk Khan, Kajol, labda katika wasanii wakubwa wa India nani ambaye uliwahi kuonana naye au mlichati au kuna mipango ya kufanya nao kazi?
Muda ulikuwa mdogo wa mimi kwa sababu nilikuwa na mambo mengi, lakini nilikwenda kwenye nyumbani kwa Sharuk Khan na Salman Khan, nikakuta tayari wapo na ratiba ya watu wengi, sababu watu wengi wanakutana nao. Kwa nikaambiwa, nikapangiwa kwa muda kama siku 3 hapo mbele ndio nikutana naye, lakini muda kwa wamekaa hapo visa inaisha. Yeah.
E bana, Duma tayari umekuja kwenye tasnia ya uigizaji. Labda kipindi hicho kabla ya kutaka kufungua TV. TV gani online ulikuwa unaiangalia angalia sana, unatamani hata ukianzisha na wewe ufike kama pale?
Zote ziko vizuri, hata hii yenu Bona TV yeah, iko vizuri. Kikubwa unajua mimi naangalia watu wanafanya vitu vizuri. Unajua tofauti ambayo nimejifunza kwenye online TV, watu waangalie quality. Wanaangalia wanapika content ipi. Unaelewa? Kitu kikiwa cha kipumbavu inaweza kaenda zaidi kushinda wewe, kushuti kistaarabu, kutumia magharama, ukatumia afu mwisho wa siku nothing. Yes, so hicho ndio kitu ambacho nimejifunza.
Okay, yani ukizungumzia tu Bongo, Duma. Yaani dakika mbili mtu atamtaja Gabo. Ukizungumzia Gabo, Duma. Labda mimi sitaki kuzungumzia sijui mna bifu sijui nini, tushaongea sana. Mliwahi labda kutafutana kutumia opportunity hii watu ambao wanasema mna beef kufanya kazi au management zenu kutaka kufanya hichi kitu, ama haijawahi kutokea?
Kikubwa zaidi mimi nadhani labda kwa sababu niko busy zaidi. Ubusy wangu unakuwa siku zote unazaa matunda na watu wanaona. Kwa hiyo sidhani kama wakihitaji kufanya kazi na mimi tutashindwana. Kikubwa ni kukaa kuangalia. Unajua mimi time ya kugombana na mtu sina. Nadhani muda wote tunakutana mimi na wewe Bwana Saleh, nakwambia tuna kitu kinakuja na kinatokea na mnaona. Nimezalisha wasanii wapya mwaka jana na tukazindua movie, mmeona nimezindua movie mbili kwa pamoja. Historia ya Tanzania toka industry ya filamu imeanza enzi za kina Kawawa huko. Sawa, hakuna msanii wala producer aliyozindua filamu hizi mbili wakati mmoja. Mimi nimefanya. Kwa hiyo nimeandika kwenye kitabu cha kumbukumbu kwenye industry ya filamu kwa msanii wa kwanza Tanzania kuzindua filamu mbili kwa pamoja. Cinema. Cinema.
Sio mtaani labda maskani, so, akaita watu project ya sinema. Nimechukua kumbi tatu. Lengo ni kuambia watu tukiamua kuwekeza pesa zitarudi. Tusipende kila kitu kiingie mfukoni tutoe. Umeelewa? Tufanye watu waone. So hicho ni kitu kubwa zaidi. Kwa hiyo ubize na kufanya kile ambacho najua nakifanya nini ni kitu ambacho naweza kinafanya nionekane wa tofauti.
Duma, tumeshakuja sana kwenye uzinduzi wa filamu Mlimani City sana, tumeshakuja kwenye birthday zako, tumeshakuja yani kila kitu. Leo tumekuja kwenye uzinduzi, tunatamani kuja kwenye harusi.
Yes, harusi tuombe Mwenyezi Mungu. Nisema mwaka 2020 Panapo uhai tuombe Mwenyezi Mungu. Unajua nao wao nao wanazingua, tuishi nao tu kama Mwenyezi Mungu amesema tuishi nao, tuombe uhai, lakini malengo yangu na ni kuoa 2020.
Wanawake wengi ambao wana majina sasa hivi wameibuka. Kuna msikia mimi mahari yangu milioni 20 Shamsa Ford. Diva inakwambia milioni 50. Labda wewe mwisho kabisa kutoa kwako mahari kama mwanamke umempenda ni kiasi gani, na kama ikizidi hapo huwezi kuoa.
Mimi Mchaga, mimi siangalii nini, mimi naangalia kama nimempenda, mimi pesa yote natoa. Kama ninayo sina shida. Naweza mmeona uandishi wa habari, sijabagua mtu, sijaangalia TV ndogo TV kubwa. Mimi nikiwa nacho kwa watu wote, join to show love.
Kitu cha mwisho cha kuongea na mashabiki wa Duma.
Bana, mimi nawapenda sana, lakini leo tarehe 24 mwezi wa pili tumeweza kuzindua Duma TV. Muendelee kusubscribe Duma TV, nawapenda sana. Na hapa unaangalia Bona TV. Usiache kusubscribe TV zote mbili hizo. Au sio?
E bana, Duma huyo amezindua TV yake muhimu ya msingi, basi tupeane support kwa kusubscribe, kufuatilia Duma TV kwa sasa, vitu vyote vitakuwa vinapatikana pale. Sitaki kuongea vingi sana, fanya kusubscribe utajionea kila kitu.